Itaanza, familia itaanza hotuba na baadaye kijiji na mwishowe kanisa. Karibu familia.
Tunasoma hotuba ya maisha ya marehemu. Marehemu kwa majina yake aliitwa Valery Kiza Mmembe. Valery Kiza Mmembe, hayo ndiyo majina yake, wa familia ya Balala Bashinga Wesib, nyumba ndogo ya Mtoto. Jina la baba aliitwa Mmembe Baruani. Nasema aliitwa kwa sababu na yeye hayupo, alishatoweka. Jina la mama anaitwa Bokomba Baruti wa familia ya Balala tena Bashiwa Ngano. Alizaliwa hapa Baraka Mshimbake tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka wa 1994. Namba 2, masomo. Marehemu alisoma hadi miaka miwili ya chuo kikuu pale Bukavu, na fani ambayo alikuwa anafuatia yeye ilikuwa ya uganga, lakini hakumaliza. Namba 3, maisha ya ndoa. Marehemu alioa, alikuwa na mke na walizaa mtoto mmoja wa kike. Mke wake ni wa familia ama ni Mwinyindu. 4, maisha ya kiroho. Marehemu yeye alikuwa ni Mromani Catholic. Ndio maana mnaona Waromani wako hapa kwa sababu alikuwa ni mshirika wao. Namba 5 ni kazi. Marehemu alijulikana akifanya kazi ya bodaboda. Hii ndiyo kazi yake kabisa maarufu ambayo alifanya hapa kambini Nyarugusu. Namba 6, magonjwa. Marehemu hakugonjwa. Marehemu hakugonjwa bali alikufa kwa kifo cha ajali. Pikipiki mbili ziligongana, yeye kama bodaboda na mwingine waligongana, na baada ya kugongana marehemu aliokotwa akapelekwa hospitalini pale Mbeni G1, na akapita kwenye uchunguzi, akabainika kuna mbavu moja ambayo ilivunjika, na hiyo mbavu ndiyo ilileta shida. Tujue mle ndani madaktari walikuwa wanaomba wampasue, lakini tuliona haina budi ili waangalie, maana sehemu ambayo mbavu inavunjika inawezekana hata vitu vya ndani vingine vilifanya nini, viliharibika. Na baada ya uchunguzi tu kufika saa 12 jioni marehemu alikata roho kabisa, kawa amepoteza maisha. Basi hapa duniani marehemu aliishi miaka 30 na siku 9, na ukifanya mahesabu sana ya siku zake utakuta ni kama vile siku 10,959. Masaa yake ni mengi tu, tutaki tuchoshe watu sana. Kwa hiyo ndio walifanya hapa duniani, na sisi kama familia tunashukuru sana, shukuru watu wote ambao wamefika hapa ili kuja kutusaidia kwa ajili ya hii shida ambayo tumeipata, na tuseme majirani, marafiki, kijiji pamoja na watu kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Kweli Mungu awatie nguvu sana, kwa sababu Mungu umeonyesha kwamba ni upendo mkubwa. Basi tuseme tu kwamba kama familia tunaomba tu Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Miwechi miomo. Asante sana.
Iwe chilonga ino imboka ya osis mwendo zoni umi tatona manga matotende isipokuwa tu twakanyamanga lumbakalwa bitwasumbirano na batu bashikabo miolwa antuka betu twakanyamanga sana, lakini tuna menge menge ya bula lumbakalwa depuis 2016 twingia na echano mpaka ende kyanga bino mwanu inake nsoshinake nkaunda bolombwe iondisi asana, lakini mino sembe itoshi na sen ni echa lusuku lwa asatu na saa 8 ilo suku lwa mwisho wa wishika wase ana batu nasa enda tuchopa toke msawani wo echa tushika. Sasa bibyo tatuna manga matotenda twaumia manga imona twashikwa na mwambaka bitwa umalo toto byangine tosotwa tushile tonde benu migochi biyo basi etomo takitenda niele echa ile nibo japokuwa to yao twatangu subila longe hano ichobe quelque chose ano mandana na membe lubakalwa ibakia manga bakia wanyama akyuluma uwa na sifa chose changene chikyo bwa marehemu, lakini to kama elweti akyo itendelo bya sona manga ila huno ali mwana wabene benu miwechi ewe mweno tozone nike eno kambe na uongozi wambo nambo kashika njala mama tezone.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi natoa pole sana kwa familia na pole kwa jamii yote ya zone ya 10 kwa huu msiba ambao umetukumba hapa. Najua kwamba huyu kijana, watu wote hatukujua kwamba leo tunaweza kuwa hapa, na ndo hivyo hivyo, na kesho hatujui tutakuwa kwa nani. Na ndo kwa maana mhubiri akasema kwamba ni lazima watu tujitayarishe, kwa sababu leo kwa huyu, kesho ni mwingine. Huyu kijana ya Jumatano alitoka hapa kwenda na tafutia familia, lakini kifo kikamkumba huko. Na ndo hivyo, kifo sehemu yoyote pale kinapotegea ni lazima kifanyeje? Ni lazima kitokee hapo hapo, na hakuna mjadala kabisa. Na kama kifo kipo pote, hapa tunaposimama tuna kifo, tunatembea tuna kifo, unapolala kifo unacho. Kumbe cha msingi ni kufanyeje? Ni kuwa tayari katika maisha ya kiroho, hata maisha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitoe pole sana kwa familia. Sisi hatuna msaada wowote wa kuleta faraja ya kutosha kwa familia hii, lakini kwa sababu tunajua Mungu yupo anayetoa faraja ya kutosha, atoe faraja ya kutosha katika familia hii ambayo imeachwa hapa. Uhuru wa Yesu wa milele. Basi nisiongee mengi sana, na wapa pole kwa vijana ambao wameachwa na kijana mwenzake, na sisi zone tuna masikitiko makubwa sana, kwa sababu vijana katika vijiji, katika mazone, vijana ndo wenye nguvu. Mkiwa na shida, vijana wanainuka kama vijana. Kwa kweli na sisi tumesikitika sana, lakini hatuna jinsi. Tumempenda, lakini aliyempenda zaidi amemchukua. Hatuna jinsi. Kumbe yeye anayeleta faraja ya kutosha atoe faraja ya kutosha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi sana, niseme kwamba shukurani za dhati sana Kwa nyinyi ambao mmetoka kwenye mazone ya mbali na karibu kuja kulia pamoja na sisi hapa zone ya 10, kwa kweli tunawashukuru sana, msichoke, kwa sababu kesho linaweza kujitokeza sehemu nyingine. Twende kama hivi hivi tulivyofika hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.